Upendo wa Kafara sehemu ya 4. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Upendo wa Kafara. Anayetusimulia kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Rehema. Ni mambo mengi ambayo Rehema amepitia katika safari ya maisha yake. Kuna mengi ambayo anataka ujifunze kupitia simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo tayari Rehema ameshafanikiwa kufika mkoani Kigoma kwa ajili ya kwenda kutambulishwa kwa wazazi wa Baraka. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba baada ya Rehema kufika nyumbani kwa kina Baraka, hakuwakuta wazazi wa Baraka kama alivyotegemea. Lakini Baraka alimwomba msamaha Rehema kwamba kuna dharura ambayo imetokea kijijini kwao, hivyo wazazi wake wamesafiri kwa wiki moja tu. Hivyo alimtaka Rehema aendelee kuwa mvumilivu. Basi Rehema kwa kuwa tayari alishampenda Baraka, afuate kila kitu ambacho Baraka alikuwa anamwelekeza. Lakini jambo ambalo lilizidi kumshangaza zaidi Rehema ni kwamba Baraka alimkataza Rehema kuwa na mazoea na mtu yoyote katika mazingira yale, kwani alisema watu ambao wanakaa mahali pale ni watu ambao huwa wanafuatilia sana maisha ya watu. Huenda kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakampa maneno mabaya Rehema, maneno ambayo akajikuta akauvunja moyo wake na mahusiano yao yakaishia pale, jambo ambalo Baraka hakuwa tayari. Rehema aliyatafakari sana hayo maneno ya Baraka, lakini kuna akili nyingine ilimwambia kwamba huenda Baraka anamjali sana na anajaribu kulinda upendo wao, hivyo hataki kumpoteza hata mara moja. Basi tuendelee na simulizi yetu. Rehema anasema katika maisha upendo ni neno dogo lenye uzito mkubwa. Upendo huja kwa ahadi, hutia matumaini na wakati mwingine hufunga macho ya busara. Kuna mapenzi yanayochanua kama maua ya asubuhi, lakini pia yapo mapenzi yanayomea gizani, yakitumia nuru ya maneno matamu kuwavutia wasio na hatia. Si kila anayesema na kupenda hubeba moyo safi, na si kila zawadi ni ishara ya baraka. Huu ni ushuhuda wa safari ya moyo ya mimi Rehema, safari iliyoanza kwa furaha na ndoto tamu, lakini ikageuka kuwa njia nyembamba kati ya upendo na hatari. Ni simulizi inayofafanua namna imani ya dhati inavyoweza kutumiwa kama chambo na jinsi upendo unavyoweza kubadilishwa na kuwa kafara. Na kuna wakati upendo huja kama nuru ya alfajiri, mtulivu, wenye matumaini na unaoahidi maisha mapya, lakini wakati mwingine nuru hiyo hubeba kimvuli kizito kisichoonekana mara moja. Huu ni upendo uliovuka mipaka ya moyo na kugusa hatima, upendo uliopambwa kwa maneno matamu, lakini ndani yake ukabeba kafara. Basi nilipokanyaga ardhi ya nyumbani kwa kina Baraka, moyo wangu haukuwa na amani niliyoitarajia. Nyumba ile ilikuwa kimya kupita kiasi, kimya kilichokuwa kinapenya hadi mifupani. Hakukuwa na kelele za watoto wala sauti za majirani. Ni kama eneo lile lilikuwa limekubali ukimya kama sehemu ya maisha yake. Baraka alinipokea kwa tabasamu tele, lakini halikuwa lile tabasamu nililolijua mtandaoni. Lilikuwa ni tabasamu zito kama mtu anayeficha jambo. Baraka aliniambia kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka. Alisema, Rehema, kwa sasa kaa ndani tu. Wazazi wangu wamesafiri kama ambavyo nilikwambia, lakini nakuahidi kwamba muda sio mrefu atarudi. Tafadhali, naendelea kukusisitiza tena na tena, usizoeane na mtu yoyote hapa. Basi Rehema anasema maneno yale yalinifanya niendelee kujihisi kuwa mimi ni mpweke. Nilijiuliza, kwa nini nisione watu wa eneo lile? Kwa nini nisitoke nje? Lakini bado niliendelea kujifariji kwa sababu nilimpenda Baraka na nilikuwa nimejitoa kwake kwa moyo wangu wote. Basi usiku ulipoingia, usingizi ulinikimbia. Kila nilipofumba macho, nilihisi kama kuna macho yananiangalia gizani. Mara nyingi nilikuwa namsikia Baraka akitembea nje mara kwa mara, sauti za hatua zake zikikatiza ukimya wa usiku kama alama ya onyo. Nilijaribu kumuita lakini hakunijibu. Ndani ya moyo wangu sauti ya Mariam rafiki yangu ilianza kujirudia, ikiwa anasema, Rehema rafiki yangu, kuwa makini. Upendo usio wazi una maswali mengi kuliko majibu. Hapo ndipo hofu ilipoanza kukua. Nilianza kujiuliza kama kweli nilikuwa nimekuja kwa ajili ya mapenzi au nilikuwa nimeletwa kama sehemu ya ahadi nzito nisiyoielewa. Basi Rehema bado anaendelea kutueleza. Rehema anasema, Kwa kuwa Rehema mimi sijazoea siku zote kukaa ndani, nilipanga tu kwamba siku moja Baraka akiondoka nitatoka mwenyewe, nitatoka kwenda kuangalia mazingira. Lakini Baraka wakati nikiwa nimelala huwa anatoka nje kufanya nini na huwa anatembea tembea kufanya nini? Basi wazo hilo niliona ni la maana kwa wakati huu, kwa sababu hofu tayari ilikuwa imeshaanza kuniingia. Na nikawa najiuliza kitu kingine, kwa sababu nyumba ambayo Baraka alinileta nilipofikia ilikuwa ni nyumba ya pembeni. Japo mbele kulikuwa na nyumba nzuri tu na inaonekana maisha mengine ya kawaida yalikuwa yanaendelea, lakini nyumba hii ilionekana kujitenga peke yake, yaani kana kwamba kuna shughuli maalum ambazo zilikuwa zinajitegemea katika nyumba hii. Na nyumba ilikuwa na vitu vingi vya asili asili, kitu ambacho niliamini kwamba huenda Baraka na familia yake ni watu ambao bado wanaendelea kutunza tamaduni za kabila lao. Basi maisha mengine yakaendelea, lakini siku moja nikamuuliza Baraka, nikamwambia Baraka, ulisema hapa ni nyumbani kwa wazazi wako na wewe hapa unaishi na wazazi wako. Sasa kwa nini wazazi wako wamekupa chumba cha mbali namna hii? Kwa nini wazazi wako wamekupa chumba cha pembeni? Mbona inaonekana kama ni nyumba ambayo imetengwa na kuna shughuli maalum ambayo mimi sijui huwa inafanyika katika nyumba hii? Baraka akaniambia, Rehema mpenzi wangu, ina maana uniamini? Una hofu na mimi? Uliwahi wapi mtu akataka kumuumiza mtu anayempenda? Mimi nakupenda sana Rehema, na ninafanya yote haya kwa sababu nataka kukulinda. Usijali wala usijipe mawazo mengi ambayo yatakuumiza kichwa chako. Unaweza ukajiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Kitu ninachokuomba mpenzi wangu, nisikilize tu mimi. Kuwa mtulivu wa nafsi pamoja na moyo wako. Baraka, mimi ninakupenda kwa dhati. Na wazazi wangu wameniambia kwamba wakisha toka huko, taratibu zote za mahari pamoja na ndoa zitafanyika, kwa sababu nimechoka kuendelea kukaa peke yangu hapa nyumbani, na ukizingatia nina malengo makubwa sana na wewe. Nikamwambia sawa Baraka, haina shida, nilikuwa tu nahitaji uthibitisho wako. Kisha Baraka akaniuliza akasema, vipi Rehema, kwani nyumbani kwenu ulishaambia kwamba tayari umefika? Rehema akasema ndio, hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nilikifanya. Sikuhitaji wazazi wangu waendelee kuwa na mashaka juu yangu. Baraka akasema oh, ni vizuri, lakini kitu kimoja ambacho nataka nikuombe mpenzi wangu, kwa sasa naomba usitumie simu. Naomba siku ambayo wazazi wangu watakuja tukafanyie kwenu surprise. Nataka tukawashangaze. Yaani wakutafute wewe waone haupatikani, lakini mwisho wa siku wakute tu tayari tumeshafika mlangoni kwenu, tukiwa mimi pamoja na wazazi wangu, tukiwa na lengo moja tu la kuja kukamilisha taratibu zote za utambulisho pamoja na kupanga mipango ya ndoa. Rehema anasema mimi Baraka alikuwa akiniambia tu kwamba kuhusu ndoa, akili yangu ilikuwa inaruka. Yaani hofu yote ambayo nilikuwa nakuwa nayo kwa kipindi chote ilikuwa inayuka ghafla. Nikasema sawa Baraka, mimi nimekuelewa. Basi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakukuwa na dalili zozote za wazazi wa Baraka kuweza kurudi. Basi siku hiyo Baraka akawa ameondoka asubuhi, na mimi niliona hiyo ndio nafasi pekee ya mimi kutoka nje ili kuangalia mazingira ya pale nyumbani. Basi mimi nilitoka moja kwa moja kuanza kuzunguka. Nilizunguka hadi kuelekea katika zile nyumba ambazo Baraka aliniambia nisiende, ambapo pale ndipo aliponiambia kwamba ndio nyumba kubwa ya wazazi wake. Basi nilipofika pale nilikuta kuna mabinti wako kama watano hivi, lakini mabinti wale walikuwa wamevaa kiasili asili sana. Yaani walikuwa wamevaa kama wale watumishi wa waganga wa kienyeji. Niliwatazama sana, lakini nilikumbuka kwamba Baraka alinihakikishia kwamba wale ni wadogo zake, hivyo wale ni maifi zangu. Japo aliniambia kwamba nisiwe na mazoea nao kwa sababu wadogo zake ni watu ambeambea sana na wana midomo sana, na aliniambia kwamba nisiruhusu wanizoee. Basi mimi nikapita pale kisha nikawasalimia, lakini waliitikia kwa sauti ya mshangao. Kila mtu alikuwa ananishangaa, lakini wengine walikuwa wananiangalia kana kwamba walikuwa wanasikitika, walikuwa wananionea huruma. Ndipo mmoja alipoitikia na kusema, salama tu dada, kwani wewe ndio Rehema? Nikasema ndio, mimi ni Rehema. Umelijuaje jina langu? Yule binti aliniangalia sana kwa jicho la huruma, akasema, oh, nalijua jina lako kupitia huyo mpenzi wako. Nikasema ndio mpenzi wangu, lakini si ni kakako? Kwa nini usitumie lugha nzuri kusema umenifahamu kupitia kakaako? Yule binti akaniangalia kisha akacheka. Akasema nikikuangalia ni binti ambaye huna hatia, huna kiburi kama mabinti wengine ambao huwa wanakuja hapa. Rehema anasema kauli hiyo ilinishtua sana, Lakini akili nyingine ikawa inaniambia kwamba huu ndio ule umbea ambao Baraka alikuwa hutaki. Basi mimi sikutaka kuendelea kumsikiliza. Nikasema okay, sawa. Basi kama hao mabinti wengine huwa wanakuwa na viburi, basi mimi sio wao. Mimi ni Rehema na wao ni wao. Lakini kaka yenu amenipa tahadhari juu yenu. Lakini mimi sioni kama kuna ubaya. Kama kutakuwa na maongezi yoyote wakati tunaendelea kuwasubiri wazazi wenu, basi tunaweza tukawa tunaendelea kubadilishana mawazo, niyajue mazingira ya huku, niwafahamu mawifi zangu, kwa sababu mimi ndiye ambaye nitakuja kuwa wifi yenu hapo baadaye kama mambo yatafanikiwa. Yule binti mmoja ambaye ndiye alionekana kuwa mwongeaji sana aliniangalia tu kisha akasikitika, akasema sawa wifi Rehema, sisi tumekusikiliza, tukipata muda tutakuja kuongea. Maneno yale ya yule binti yalinipa maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Basi nikaendelea kuzunguka, lakini katika kuzunguka zunguka niligundua kwamba lile lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa linatumika sana katika matibabu ya tiba asilia. Yaani pale palikuwa ni pa mganga wa kienyeji. Sikutaka kujiuliza mambo mengi sana kwa sababu Baraka aliniambia kila kitu ambacho nataka kumuuliza au kila kitu ambacho nataka kukifahamu, basi niwe mwepesi kumuuliza yeye. Basi nikawa nasubiri jambo hilo pindi Baraka atakaporudi baadaye niweze kumuuliza maswali. Basi nikaelekea katika kile chumba changu kukaa. Wakati nimekaa, ghafla nikasikia mlango ukigongwa. Nilipoenda kufungua, alikuwa ni yule binti ambaye nilikuwa naongea naye pale nje. Akaniambia, Rehema, samahani kwa kukusumbua. Najua umeambiwa kwamba huruhusiwi kuonana na mtu yoyote yule na huruhusiwi kuwa na mazoea na mtu yoyote yule, lakini huenda malaika wako kuna kitu ambacho amekuonyesha. Rehema anasema nikashtuka, nikamwambia malaika wangu ni kitu gani ambacho amenionyesha na unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Yule binti akaanza kusema, akasema najua ni mambo mengi ambayo umeambiwa na Baraka, lakini nataka nikwambie tu kwa uchache kwamba Baraka amekudanganya. Baraka hakupendi kama unavyofikiria. Baraka ni mtu mwenye familia yake, ana mke pamoja na watoto. Baraka ni tajiri sana hapa mkoani Kigoma, na utajiri wake kila mtu anaojua. Utajiri wake ni wa kafara. Anawatoa mabinti kama nyie, mabinti wenye tamaa anaokutana nao mtandaoni. Akishakutana na nyinyi mtandaoni, anaanza kufuatilia nyota zenu, anaanza kumfuata mmoja baada ya mwingine. Yule binti ambaye nyota yake inaonekana iko vizuri, basi taarifa zake anakuja kumletea baba yetu. Baba yetu ndio huwa anafanya kazi hizo za kutoa tu kafara watu kama nyinyi. Umeona hicho chumba ambacho unakaa? Hicho ni chumba cha machinjio. Babangu ameenda porini kwa ajili ya kwenda kukamilisha ibada zake zingine. Watu wengi wanamfahamu babangu kama ni mtaalamu wa tiba asilia, lakini sio hivyo. Anakiuka kabisa kila kitu ambacho kinaendana na matibabu ya tiba asilia. Babangu ni mshirika wa ushetani. Anajifanya ni mtaalamu wa tiba asilia, ni kimvuli tu, ila asilimia kubwa anawapoteza mabinti wengi kama nyinyi. Na mara ya mwisho nilimsikia baba akiwa anazungumza na Baraka kwamba yupo jijini Mwanza, kuna binti ambaye amekuja kuonana naye anayefahamika kwa jina la Rehema. Lakini Baraka alipokutazama aligundua kwamba wewe una nyota kali sana. Ndipo Baraka alipompa taarifa babangu na kumwambia kwamba wewe unafaa. Na babangu alimwambia kwamba ahakikishe kabla ya miezi 3 haijapita basi wewe uwe tayari umeshatolewa kafara. Na siku uliokuwa unakuja hapa ndio siku ambayo babangu alikuwa ameondoka. Na ujue kwamba anajitoa sadaka kukuambia maneno yote haya ili wewe uweze kuniokoa mimi na mimi nikuokoe wewe. Tafadhali dadangu, naomba uondoke. Yaani sijui hata kwa nini, ni kitu gani ambacho kimenivuta nije nikwambie. Naomba uondoke dada. Na kuona kama bado una maisha marefu sana. Kama ukikamatwa katika harakati zako za kuondoka, usinitaje kwa sababu sitakubali. Na hapa nimekuja tu, hamna mtu yoyote ambaye anajua kwamba mimi niko hapa. Na kama uamini kila kitu ambacho nakwambia, katika hiyo nyumba kuna chumba kimoja ambacho kimefungwa. Kuna kufuli dogo unaweza ukalivunja. Kuna majina yako, kuna kila kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kafara yako. Rehema anasema binti yule wakati ananiambia maneno yote hayo, nilijikuta mwili wangu wote umekufa ganzi. Nikajikuta siwezi kusimama, siwezi kukaa. Yaani nikajikuta nipo tu kama mfu hai. Nikamwambia, kwa nini umeniambia yote haya? Baraka huyu mwanaume ambaye nimemwamini, mwanaume ambaye amenihudumia kila kitu, mwanaume ambaye amenihakikishia kwamba mapenzi ya kweli bado yapo duniani, unaniambia nataka kunifanyaje? Hapana, siamini. Siamini, ngoja nikaangalie.
Yule binti baada ya kuongea maneno hayo akaondoka eneo lile. Basi mimi moja kwa moja ikabidi niingie ndani na moja kwa moja nikaelekea katika kile chumba ambacho yule binti amenielekeza. Nilipofika pale sikuamini kile nilichokiona. Yaani nilikuta mazingira ambayo kama ambavyo huwa naangalia kwenye TV. Nilikuta meza imetandikwa vitambaa vyeusi kwa vyekundu. Kuna madude yalikuwepo mengi na pale mezani kulikuwa na chungu pamoja na kibuyu pamoja na picha yangu na jina langu likiwa limeandikwa kwa wino mwekundu. Nilitamani kuzimia lakini nilishindwa kwa wakati ule. Kitu ambacho nilikumbuka kwa wakati huo ni kubeba pochi yangu na kuanza kukimbia. Yaani sikujua hata njia nilikuwa naelekea wapi, kwa sababu siku ambayo nilikuwa nafika hapo, nilifika ilikuwa ni majira ya usiku. Hivyo hata njia sikuzikalili usiku. Na ukizingatia tangu nilipofika, Baraka alinipa onyo la kwamba sitakiwi kuonana na mtu yoyote wala kuzunguka katika maeneo yale. Basi mimi nikawa namuomba tu Mungu aweze kunipa nguvu, aweze kunitoa katika janga hili zito. Niliamini kwamba hii vita ni kubwa sana, peke yangu siwezi. Nilihitaji msaada wa Mungu. Nikawa natembea, simu yangu ilikuwa imesha chaji. Nilishindwa hata kumpigia, nilishindwa hata nianzie wapi. Basi nikawa nafuata maelekezo ya yule binti, kwani aliniambia nipite polini polini, nisipite njia iliyonyooka, kwani ndio njia ambayo Baraka na watu wake huwa wanafanya matukio yao. Rehema anasema bado nilikuwa natembea. Taswira ya Baraka ilikuwa inanijia kichwani mwangu. Nilitembea porini nikiwa sijui wapi ninakoelekea. Nilitembea mpaka nikajikuta nimechoka, miguu tena haiwezi kutembea. Nilipofika mahali pale ndipo moyo wangu ulianza kunidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Kila nilikuwa nikitafakari macho ya Baraka, sikuona tena yule mwanaume niliyomfahamu kwa maneno matamu ya mtandaoni. Sauti yake ilikuwa imebadilika, tabasamu lake lilikuwa nzito katika hisia zangu, na hewa nzima ile nyumba ilijaa ukimya wa kutisha, ikaanza kujirudia kichwani mwangu. Ndani ya moyo wangu nilihisi hofu isiyo na jina, kana kwamba roho yangu ilikuwa ikionya hatari iliyokuwa karibu kunimeza. Nilipoanza kuunganisha maneno aliyokuwa akiniambia Baraka, yaani mimi kukaa ndani, kutowazoea watu, wazazi wake kutokuwepo kwa muda usiojulikana, ghafla macho yangu yalifunguka. Nilihisi kama nimeingia mtegoni. Upendo nilioamini ulikuwa umegeuka kuwa kimvuli cheusi cha kifo. Miguu yangu ilitetemeka, mikono ikawa baridi na machozi yakaanza kunitiririka bila kujizuia. Ndani ya nafsi yangu niligundua ukweli mchungu. Baraka hakuwa mpenzi, bali alikuwa ni mwindaji. Hapo ndipo hofu iliponishika kabisa. Sikujua ni wapi pa kuelekea. Sikujua nitakimbia vipi, wala sikujua nani angenisikia katika eneo lile geni. Lakini katika hali yangu ya kukata tamaa, nilimwita Mungu wangu kwa sauti ya moyo. Nililia kimya kimya. Nilisema, "Ee Mungu uliye juu, uniokoe. Naomba unionyeshe njia. Niponye katika mikono ya mauti." Bila kufikiri mara mbili, nilikimbia. Miguu yangu iliniongoza bila ramani. Usiku ulinimeza, pumzi zilinikata na machozi yalichanganyikana na vumbi la barabara nisiyoijua. Nilikuwa nakimbia si kwa nguvu zangu, bali kwa imani yangu. Kila hatua niliyoipiga ilikuwa ombi, kila pumzi ilikuwa dua. Sikujua kesho yangu iko wapi, lakini nilijua jambo moja tu, nilitaka kuishi. Wakati bado naendelea kukimbia, kuna mahali nilifika, nilisimama kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Lakini wakati nimesimama tu, nikahisi kuna mtu ambaye amenishika bega ndani ya pori lile. Nilishtuka nikasema, Mungu wangu. Nilijua tayari nimeshakamatika. Nilijua tayari nimesha kuwa mbuzi wa kafara kwa Baraka. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Upendo wa Kafara. Haya, tayari Rehema ameshajua kwamba Baraka hakuwa na mapenzi ya dhati na yeye, bali alikuwa anampenda kwa ajili ya matumizi yake mengine. Je, ni kipi ambacho kitafuata? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Upendo wa Kafara.